Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yaani mtu kuwekeza tu kwanza kwako, wewe mtu ambaye huna jina, hufahamiki, heshimu sana. Na ukisubutu hata kutoa mdomo hivi kuongea chochote, unapata laana.
Kabisa eh.
Na ndio maana unaona hata sasa hivi kuna baadhi ya vitu vinaenda, nahisi ni laana ya Diamond Platnumz Simba.
Okay.
Kuna laana inaendelea.
Laana au sio? Diamond kwa maana hiyo pia Diamond ni miongoni mwa watu ambao zile laana zao tunazihesabu. Ukitoa laana ya Mungu, ya baba, ya mama, ya mwanamke wako, pia inafuatia laana Diamond.
Sasa Nezi ni mzazi.
Ah,
Kamsaidia, ni mzazi ambaye ka play part yake.
sawa.
Ya mtu ambaye kasababisha wewe mpaka watu wanakufuata, jina lako linaitwa, ni yeye, mpe heshima yake. Kuna nini kingine?
Sawa. Kuna kitu nataka ukiongea.
Yeah.
Tuwe kweli au sio? Wakati Diamond anafanya ile coming home yake nafikiri Kigoma, alifanywa matambiko ambayo sisi tuna mila ya kimila, Waafrika tuna hizo imani. Lakini wakati ule alisema kwamba jamaa amefanya mambo fulani hivi ile show yake ijazi na nini. Nakumbuka that time Harmonize wakati anarudi kwao pia alifanya vile. Clear the air. Harmonize alifanya nini kule?
Shika. Aha. Aha.
Okay, sawa. Zile Harmonize kule alifanya nini kama Diamond alisema alifanya mambo fulani ile ajazi nini matambiko, nini makafara.
Zile mila. Sio ili ajaze. Mila na desturi ya Mwafrika. Zile ni mila zetu na ndio tamaduni zetu. Sio kitu chochote, hiyo ndio mila na ndio tamaduni zetu sisi. Kwa hiyo umeona mimi H Baba leo nikienda Mwanza, naenda kwenye shughuli kubwa, nikifanywa vile, hiyo ni mila. Ukitaka kujua hata mdogo wetu na alifanya hivyo hivyo au ya kufanya.
Oh. Ulikuwepo, walichinjwa mbuzi kile.
Sasa simbuzi alichinjwa, salipakwa damu, sasa ile ni nini?
Ah, ile ni tambiko.
Sasa hivyo ni vitu vya kawaida kwetu sisi.
Ah, okay.
Kama wewe kweli ni ngozi nyeusi, hiyo inakuhusu.
Maana kipindi kile Diamond alisema amefanya mambo fulani mlango wa wani bwana.
Hamna, nilikwambia kwamba ile ni mila na desturi ya Mwafrika ambao mila inaheshimika.
Ah. Okay.
Sasa eti mtu akwambia mimi siende kwa waganga. Uendi kwa waganga, lakini mamako ashakupeleka yeye kwa waganga. Yaani unasema sasa hivi eti mimi si kwenda kwa mganga kabisa, wakati unazaliwa ulikuwepo. Yaani ulikuwepo lakini ulikuwa hujitambui, mzazi wako ndo kakuhangaikia. Unaposikia mzazi anakuambia namhangaikia mwanangu, ndio kuhangaikiwa huko.
Okay.
Wewe unakuwa tu unajikuta tunafahamu mambo mazuri, nyota inang'aa. Sasa mimi nilizaliwa na nyota, hujazaliwa na nyota, wazazi wamehangaika. Ndio maana leo ukishindwa kumsaidia mzazi wako ni kosa kubwa sana.
Okay.
Yes, kwa sababu wazazi wanapambana na wewe kama kijana, kama mtoto, na unakuwa basi na wewe wajali wazazi wako.
Sawa. Sawa. H Baba haja clear the air the reason ambayo ilimfanya toke kumsupport Harmonize, na amefanya baadhi ya interview na waandishi habari
Niite H Platinum au H Dangote.
H Platinum, H Dangote, Chibudi, Chibu H Baba.
Yeah. Rudia tena, rudia tena.
Chibudi, Chibu H Baba.
Hivyo ndo nataka sasa hivi.
Okay, sawa.
Inaitwa H Baba, H Dangote, H Platinum, Simba.
Simba. Simba Z. Okay, sawa, nice bana. Bado huja clear the air sababu ambayo ilikufanya uache kumsupport Harmonize. Umekuwa ni mtu ambaye kusema kwamba mara kile unamsupportije mtu ambaye akusupporti, ni ngoma tu sijalipwa na nini.
Sababu.
Embo clear the air, nyosha maelezo na imani umekuja Dar es Salaam. Kuna watu wamebahatika kusikiliza The Switch hapa eh? Na kuna wengine wanasubiri sisi mpaka tuingie tu upload nini na nini.
Yeah.
Hebu tuambie Harmonize alizingua nini mpaka ukashindwa kufanya tena kazi kumsupport na yani clear the air, watu wajue sababu nini kama alivyo clear the air kuzingiliwa na Diamond mpaka kuterminate mkataba na kuomba kuondoka WCB Wasafi.
Mimi hilo nitalizungumza muda si mrefu, sababu sasa nimekuja, nitaita waandishi wa habari wote nilizungumze kwa pamoja kwa watu wote. Yes, nitaweka sawa muda si mrefu, nadhani ndani ya siku mbili tatu hapa nitafanya hilo jambo. Lazima watu wote wajue nini chanzo na sababu ni zipi, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijazungumza kitu. Unajua watu wengi hawajaelewa, mimi sijazungumza chochote kwa sababu nilizungumza tu kuhusu haki yangu ya attitude.
Yes.
Sijazungumza kitu chochote zaidi ya hapo.
Okay, pengine labda watu wamekuwa na wasiwasi kwamba umetoka Konde Gang kutokana hakuna mkwanja kama ilivyozoeleka Wasafi WCB. Kumekuwa na pesa nyingi sana, ndio maana watu wengi wamekuwa wakikimbilia WCB tofauti na Konde Gang.
Hapana, sijatoka kwa sababu hiyo, ila kuna sababu ambayo iliyosababisha, na sababu ziko nyingi, lakini Hemicho akifanya ni kwamba kama yeye akija kuthubutu kuzungumza chochote ndio mimi nitakuja kuzungumza. Unajua mpaka sasa mimi nazungumzia kuhusu attitude, sijamzungumzia yeye.
Yaani nazungumzia ile kazi ambayo nilifanya inamhusu H Baba, ambayo mimi sijafaidika nayo. Ndicho nilichozungumza. Na wabongo siku zote ukizungumza ukweli wanakupuuza, wanakushambulia, wanakutukana, wanakuona wewe ndio una matatizo. Nataka niwaambie kitu. Ukimwona mtu analalamikia haki yake, kwanza mheshimu. Pili, kama mtu anaongea uongo basi alipwe haki yake. Yaani kama mimi ni muongo, wanilipe basi waone kama nitazungumza. Sasa kama nazungumza, kwa nini nizungumza mimi ni mtu mzima? Kama nilipo, kwa nini niseme sasa nimelipwa? Kwa hiyo tujaribu sana kuviangalia vitu, kuweka heshima kwa watu ambao tunafanya nao kazi. Na heshima ni ile ambayo ukifanya kazi na mtu, heshimu basi mawazo ya mtu na kile alichokifanya huyo mtu. Heshima ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi kule kichonitoa na nini sababu na nini, sio kwamba sijui mambo ya fedha, mambo ya nini, mambo ya nini, hapana. Heshima ni kitu kizuri sana. Ukimheshimu mtu ni njema sana. Mimi Diamond kanionyesha heshima kubwa sana ambayo hata yeye hajawahi kuionyesha hiyo heshima.
Okay, lakini pia H Baba, wewe unaenda kunyoosha hili, hivi ni kweli WCB kuna hela nyingi kuliko Konde Gang? Maana watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Harmonize hana hela ama Konde Gang hakuna hela.
Sio kuna hela nyingi, sema huku kuna mafedha. Yaani huku mahela ni mengi. Sasa mimi sasa hivi, yaani kwa mfano mimi, kwa sababu hapa yani sitaki kuzungumzia Baba Levo, sitaki kuzungumzia maendeleo ya wasanii wengine. Mimi najizungumzia mimi kwa kile ambacho mimi nimekutana nacho, au sio? Show ya Mwanza mimi kuperform zile dakika 4 nilipwa milioni 10. Show ya Mwanza milioni 10 dakika 4.
Milioni? Yani alikuwepo kwa in term of dollars ama in term of TZ shilling?
No, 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 no. Tanzania fedha.
Okay.
Na nimepewa mkononi cash milioni 10.
Fumbwe alifanya yake ndio ni Fumbwe.
Hapana, aliyenileta ni Babu Tare.
Okay.
Unajua Tare ni kati ya mabrother ambao mimi nawaheshimu sana, Mkubwa Fella nawaheshimu sana, Salamu namheshimu sana. Diamond alisema jamani, huyu ni kakangu. Kabla hata sijapanda akasema jamani, huyu hapana, kakangu nimemiss sana pia, leo tunapanda naye jukwaa moja, hebu mpeni mzigo wake. Kiukweli ndio naishika milioni 10 ya kazi kwa mara ya kwanza.
Sisi tulipozaliwa.
Sio kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza ni hela ya kazi, ya kazi. Kwa sababu kazi nyingi zilikuwa zikitokea, mimi sipeleki kwenye hizo kazi. Anaenda yeye mwenyewe. Wimbo tumefanya ni mkubwa. Sawa, haya wimbo ni mkubwa. Wewe ni msanii, mimi na wewe tuna wimbo, watu wanamhitaji na H Baba. Yaani package yako wewe na H Baba yupo. Wanakupa labda ulikopewa milioni 50, wanakuongeza tena 10 kwa sababu ya H Baba. Wewe 10 na ile 5 50 zote ni za kwako wewe. Sasa mimi leo mpaka nakwambia sijawahi kulipwa, na maana gani? Mimi sina akili. Mimi ni chizi. Kwa hiyo mimi nimekuwa mweu. Lakini mimi naongea ukweli kutoka moyoni kwamba sijawahi kupata, kwa sababu kama Attitude ni wimbo mkubwa tumefanya mimi na mdogo wangu, basi ni show gani tuliwahi kufanya mimi akanipa fedha? Wimbo si mkubwa? Nini faida ya kwamba eti fulani kamtoa fulani? Faida yake ni nini? Mimi nimefaidika na nini sasa? Sio wewe kunisifia tunasikia ngoma, nasikia ngoma, mwenzangu aenda anapiga show, anavuta hela, anafanya maendeleo, mimi nimekaa. Nini maana yake? Nipe kidogo, sihitaji kikubwa, nipe kidogo tukinanitosha na mimi pia. Kazi tuliofanya na ukinipa kidogo na mimi napata nguvu. Sasa hela zote unakusanya wewe, unatia mfukoni, unakula peke yako. Hakuna heshima hapo. Mimi nipauke, wewe ung'ae. Wewe upake mafuta mazuri, mimi nipake mafuta tamu mwilini. Ili kutana na moto ni wewe unatamani H Baba awe na maisha makubwa sana. Saa ngapi mimi nitakuwa na maisha mazuri? Nadhulumiwa sasa. Afu leo ukizungumza mimi nadhulumiwa, wanasema tena ah, huyo anaona wivu. Sasa nizungumze kitu gani? Ukizungumza hivi hivi na hivi, jamani, mimi nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijui kusingizia mtu wala kumwambia mtu vibaya wala kumsema mtu vibaya. Nachoweza kusema tu ni kwamba huo ndio ukweli wangu. Alichonifanyia sio kitu kizuri kiubinadamu, na mimi nasemaga kila siku Allah pekee ndiye atakayenilipa na anajua nini ambacho kitakachoendelea, lakini mimi nachoweza kusema tu, mimi niwe mtu wa mwisho kwake, asidhulumu watu wengine.
Okay.
Okay,
Mimi niwe mtu wa mwisho.
Sawa, H Baba, H tumalize ile la mwisho.
hapo hapo lakini pia H Baba, hapo hapo pengine pia H Baba, kumekuwa pia na maneno kwamba H Baba anapambania attitude kwamba hakulipwa, hakupata faida yoyote kutokana na ile nyimbo ambayo ameifanya kwa nguvu zake nyingi. Lakini pia wanasema nilikuwa ni kazi ya kwanza kwako, ungesubiria labda kulikuwa na kazi nyingi, sio labda H Baba mpaka leo wanasema ni hana subira, mnafiki, amewasaliti wenzake. Lakini pia wanasema mengi makubwa ulikuwa unafanyiwa, pesa nyingi, si ukitaka tofauti na kazi ulikuwa unapewa. Baadhi ya maneno ya watu wa karibu kutoka kwake yametoka kama haya.
Hao wote ni wanafiki. Afu mimi sio mnafiki.
Hao wote ni wanafiki. Alafu mimi sio mnafiki. Wakitaka nipasue mambo watakimbia. Na nawaambia kabisa wasirudie kuongea kitu ambacho walikuwa wanakiona kwa macho. Ndio nimesema hivi nitakuja kuzungumza. Yaani wakitaka nipasue mambo nitapasua mambo kweli kweli. Waniache. Wao wanaongea hivyo, waulize wanalala wapi. Huyo aliyekuambia wewe muulize unalala wapi.
Tuanze na Mwijaku.
Sasa huyo muulize msanii gani anayempenda, mmoja tu amtaje. Kama sio mnafiki naye.
Harmonize.
Na tunajua Mwijaku siku zote anampambania Harmonize, anasema kwa Diamond yupo kwa ajili ya kazi.
Siku zote zipi? Siku zote zipi? Wakati Hamo ana matatizo yeye alikuwa wapi? Na kurudisha safari, wakati Hamo katoka kule ana matatizo, yeye alikuwa wapi?
Alikuwa kwa Alikiba kule Kings.
Sasa mimi nishasawazisha kila kitu, mambo ni bwerere, kila kitu mteremko, fedha zipo, ndio kaja. Yeye anafuata kwenye hela. Mimi nimeishi na mdogo wangu kwa shida na raha. Sina shida naye. Yaani mimi sina ambaye, yani katika mtu ambaye hana shida na ule mtu ni mimi. Mimi sina matatizo naye. Lakini kikubwa nataka mimi iwe mwisho. Yaani mimi ndio iwe fundisho la mwisho. Wengine wote wasaidiwe. Unajua kuna mtu uwe wewe ndio wa mwisho afu wengine wote wafaidike. Sasa leo mtu anakuambia eti pale sijui kanapewa, nikipewa mimi nasema. Nikipewa nasema. Nisiseme kwa sababu gani? Kama napewa kwa nini sasa niseme? Nimekwambia Diamond kanipa milioni 10. Si nimezungumza?
Kweli.
Kanipa ubarozi sasa Wasafi. Si nimeshuhudia na nyinyi wenyewe? Mwaka mzima ni mchezo. Sasa
Mwaka eh?
kwa nini sasa nipepese kuongea? Mimi nimetumia shilingi ngapi? Mimi na miaka mitatu. Haya, tuseme miaka mitatu kanipa milioni 5. Unaweza kutumia sasa milioni 5 kuishi Dar es Salaam, kula, kuvaa na kila kitu.
Miaka yote hiyo umepata milioni 5 tu.
Na kutolea mfano sasa. Wakisema kama mtu kapewa, haya niwawekee basi nilipewaga milioni 5. Haya wanaambie milioni 5 Dar es Salaam unaishije? Nikutolee tu mfano. Sasa mimi nilikuwa nakuja Dar es Salaam na milioni 20, milioni 30 zinakata zote.
Matumizi.
Kila mtu anajua mbona. Mimi nilikuwa nasafiri mwenyewe. Show nasafiri mwenyewe, najilipia hoteli kila kitu, silipwi chochote. Fedha nilikuwa natoa wapi? Lakini na play part kama mdogo wangu kwamba akija kupata tutapata na wengine. Unapata ndio hiyo wasio kwambia pata fedha tujue tabia yako. Ndio kila siku.
Echi
Sasa mimi ya nini ndugu ya nini mimi?
Umejiweka pembeni.
Hey, nikamoka zangu pembeni basi, na uwezi amini mimi nikaa pembeni sikuongea kitu chochote. Aliyesababisha mimi niongee hata mambo ya attitude ni yeye mwenyewe kumuita Mwijaku. Mwijaku akaja kuzungumza habari za familia yangu. Mimi katika kitu ambacho ukitaka kunichokoza na kunivuruga kuzungumzia familia yangu, hapo ndo alipojitibua. Alipozungumzia familia yangu ndo alitibua. Sasa pale ndo sasa mimi nimeamua kaa kimya. Wanaanza kuzungumzia mambo hata mimi sijazungumza. Nini maana yake? Ndio nikamwambia sasa hapa unataka kuvuka mpaka. Kwa sababu airport aliwahi kuzungumza vitu kuhusu Dully Sykes. Mimi sikupenda kile kitu. Kiukweli hata nilimwambia umekosea. Dully Sykes ni legend, ana heshima zake. Usizungumzie habari eti Dully mimi nimsaidia sijui hela mafuta, eti sijui nguo za kushutia video. Ndio nini ndio unazungumzia? Yaani nini yani? Legend kama ulikwanza kuwa na wewe ni heshima. Thamani yake na thamani unaompa wewe havifanani. Eti oh mimi yule sijui tulikuwa tunaenda kushuti sijui ile ngoma mimi ndo nitoa kila kitu. Eti Dully ananipigia simu mimi. Eti oh nitumie hela sijui mafuta. Sasa kakupigia kama mdogo wake tu, sio kwamba hiyo hela ana Dully. Sasa sio uende kumzalisha pambe eti oh mimi nikamtumia zile hela. Ukamtumia hela gani ndugu yangu? Ya kusababisha mpaka Dully mwenyewe aseme hapa mimi nilitumia fedha. Tuheshimu watu. Mimi kile kitu nikajifunza kama Dully kaambiwa hivyo, kesho na mimi nitaambiwa kitu ambacho cha kusingiziwa cha uongo. Kwa sababu ukweli ndio huo. Yaani wai kila kitu oh sijui fulani mimi hivi na hivi hivi na hivi na hivi nini. Kwa hiyo mimi sikupenda issue ya Dully pale, sikupenda kabisa kiukweli, na nilimwambia umekosea.
Ndio.
Okay.
Mheshimu Dully, mpe heshima yake. Yule ni kaka yetu. Mimi mwenyewe hapa na ubongo flavor wangu wote na uwechi baba wangu. Dully nampigia saruti, ni blast.
Uwechi Dangote.
Yes, nampigia saruti kwa sababu yule ndo kasababisha sisi tumekuja Dar es Salaam.
Okay. Bana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ametuhamasisha sisi mpaka yeye mwenyewe. Usizungumzie habari za 150,000, za 100,000, usimseme msanii hivyo. Kaka yako yule mpe heshima yake. Diamond kasaidia watu wangapi? Mbona azungumzi? Wangapi wanakuja wanavuta hapa? Mbona azungumzi? Diamond hawezi kusema eti fulani mimi nilimuitaga nikampa 200,000 300,000, hawezi kuzungumza hivyo vitu. Kwa hiyo ni funzo tuajifunze, usipende kuzungumzia watu vibaya, kutunga maneno ya uongo, kuwasingizia watu.
Mimi kaka yako nakwambia badilika.
Sawa bana.
Si kweli.
Hechu umeongea mengi. Mimi nafikiri kwa kumalizia hapa cha mwisho, waambie wa Tanzania basi tegemee collaboration, maana na Ali tunasema deal done confirmed kwamba ngoma ipo na Ali mwenyewe aliconfirm ile katika moja ya place zake Tabata. Vipi Diamond, ile mawazo lingekuwa na nini ile ngoma nataka kulewa eh? Ilikuwa ni ngoma yako nafikiri ulisema, lakini mmeyamaliza. Ulimwomba msamaha mdogo wako mkayamaliza. Kuna ngoma yote ambayo inakuja?
Mimi nimemwomba msamaha mdogo wangu kabisa, nilimkosea tena, narudia tena anisamee. Alafu nataka niseme hivi, ile ngoma
Bwana, kwa msifje remix.
sio hiyo. Mimi wimbo na Kiba uko tayari na ushaisha. No story. Kiba namheshimu, Kiba anaheshima, anaheshimu, Diamond anaheshima, anaheshimu. Naishi na watu ambao wananiheshimu. Niko na Diamond Platnumz kwa sababu ananiheshimu na mimi namheshimu. Kazi ya mimi na Diamond Platnumz, wengi wanasubiri hicho. Yaani kila mtu anasubiri. Yaani nahisi kama collab inasubiriwa kwa hamu sana. H Baba Diamond. Yaani ndio collab inasubiriwa kwa hamu sana. Mimi nataka niseme tu tumuombe Mungu na kudra za Allah. Mambo yakiwa mazuri tutafaulu hili jambo na litakuwa poa kabisa, na nadhani kabisa tutashinda hili, na tuzidi kumwombea Diamond kwa sababu ndio tajiri mdogo, ndio bilionea mdogo, ndio kijana ambaye sasa hivi mimi sizungumzagi unafiki. Katika mtu ambaye azungumzagi unafiki ni mimi. Yaani nazungumza OG, jamani, Diamond ndio tajiri sasa hivi kwa umri wake na kijana, na yani unavyomuona na alivyo hafanani, kwa sababu wengi nilisikia yule nani sijui anasema eti oh ana kitu, sijui tajiri wa kwanza, sijui nani, sijui wa pili nani, sijui nani. Mimi nataka niambie kitu kimoja. Kuna mtu kazaliwa kwao kuna fedha. Eti ni sasa leo unamngesha Diamond na Mo. Ni sawa kweli? Mo kazaliwa fedha zipo.
Okay.
Mo kazaliwa fedha zipo. Kuwa bilionea ni kugusa, sababu fedha zipo nyumbani. Sasa Diamond kazikuta wapi? Kwa nini mimi niseme Diamond ndio namba moja? Mimi kwangu Diamond ndio namba moja.
Okay.
H Baba, pengine twende ukasafishe hili ama tukanyooshe.
Sawa bana, hichi bana si
Watu
usimpangie.
wengi wamekuwa wakiwa na ile kauli ya inayosambaa.
Unataka nini bwana?
Takupiga.
Okay. Watu wengi wamekuwa na ile kauli ikisambaa kwamba H Baba alikuwa anategemea kila kitu, yani kiufupi maisha yake yote amen, tukianzia katika kodi, tukianzia katika siku yake inaishaje, siku yake inaanzaje, alikuwa anategemea kila kitu kutoka kwa Harmonize.
Kwa nani huyo? Kwa nani? Nani amtegemee yule mtu?
Kwa Harmonize.
Nani amtegemee? Kauliza wale wengine basi. Mimi sipo, mimi sipo. Kauliza wale wengine. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja tu. Sina ugomvi na mtu yoyote. Ila ukweli utasimama kuwa ukweli na uongo utasimama kuwa uongo. Jifunze kuwalipa watu fedha. Mimi siku zote mpaka nyinyi mnakumbuka mliwahi kusema H Baba unaishi wapi? Huyu alishawahi kuniuliza swali hilo.
Uliza swali.
Na huyu hata tusiongee tu hapa, anajua alikuwa ananikuta wapi. Sawa? Sasa wapi mimi sasa nilikuwa nakaa. Haya, tuongee tu mfano sasa. Alinilipia wapi? Akaseme basi nimlipia sehemu fulani. Mimi nilikuwa naishi wapi? Nani anajua? Kuna issue ambazo za mimi na wewe, yani zile sasa tukikaa sijui kitoa laki, sijui kanipa. Kuna kitu nimefanya ndio maana sasa umetoa hiyo hela.
Walikuwa wanasema hizo hela zinazotoka kwa unaenda unadai hela mafuta, gari yangu imesha mafuta.
Gari gani? Umeona jeep hiyo? Ukiwasha jeep kwenda pale. Yani utoke Magomeni ile jeep kwenda pale na kurudi ni mafuta sio chini 60,000 70,000.
Hapa paka Magomeni.
Sawa?
Tupo Mbezi Beach paka Magomeni.
Ehe. Huo mfano nakupa sasa. Ukinipa 20,000 nimeweka mafuta gani kwenye gari? Aya, tuseme sasa nimetoka Magomeni kuja Mbezi Beach, nimepanda Bolt, ni shilingi ngapi? Kwenda na kurudi. Si mnapanda kila siku. Ukinipa 20,000 nimefanya nini? Alafu yaani kuna vitu sitaki hata kuzungumza kwa sababu yani na vitu mpaka mimi nashangaa na watu wanaishije? Yaani watu wanaishije? Yaani mbona nisielewi? Yaani watu wanaishije? Mheshimu mtu, mheshimu kaka yako, mheshimu mtu ambaye kakutangulia, usimuonyeshe dharau kwa watu. Pembeni analisema vibaya. Ah, huyo H Baba sio nini na nini na nini na matusi juu yani. Mimi haikusaidii. Wewe sema pembeni, mimi naongea hapa. Mimi sikusemi pembeni. Mimi nimekupambania, nimekusaidia. Usipoheshimu hilo huwezi kufanikiwa hata siku moja.
Na mafanikio ya dhuluma sio mafanikio mema. Narudia, mafanikio ya dhuluma sio mafanikio mema. Kama muamini, tuendelee kuishi, tumuombe Mungu inshallah. Mafanikio ya dhuluma sio mafanikio. Unapopambana na watu, toa na wewe, punguza ulichokipata. Watu wanaishi na wewe kwa sababu ya heshima. Hawakitaki wewe, sio kwamba ukipata 100 mimi unipe 90, sihitaji. Ukipata 100 basi nipe hata 2. Sasa hunipi kabisa. Hapo uje useme eti nilikuwa nampa hela. Hela gani? Hata uone aibu yani mbele za watu useme eti nilikuwa nampa H Baba 20,000. Wewe uone aibu? Yaani wewe kabisa ni unakaa kabisa nilikuwa nampa hela mafuta 20,000. Uone aibu? Mimi najistukia. Nilikotoka nimekuja gari haina mafuta. Ndio maana Country Boy alivyoondoka akanyang'anywa gari. Sasa kama wewe kweli una mapenzi na watu, wewe gari unawanyang'anya la nini? Huyo mwenyewe mnesema kavishwa pete sijui, si alinyang'anywa gari naye mara ya kwanza. Sasa leo ndo nataka kutetea habari sijui kuna magari, kuna magari, kuna magari. Mimi sitaki kujua habari za magari wala kitu chochote. Mimi natakia maisha marefu, ila uongo waache, waishi kwenye original ili iweze kuwasaidia na kizazi chao kijisaidie. Msiishi ku fake fake, itawaletea matatizo baadaye. Mimi sitaki hivyo vitu. Ndio maana hata issue ya Kanti kunyang'anywa gari mimi niliumia sana. Sikupenda hicho kitu. Kanti kapambana sana kuhusu yule mtu. Kanti kapambana sana, ni mtu ambaye alitakiwa amheshimu sana. Sasa unamnyang'anya clown ya milioni 7. Ya nini? Aliyoyafanya kwako ni mangapi Country Boy? Mpe heshima yake. Hivi leo Country kwa mfano kama angebaki na ile gari, angekuwa anazungumzia nini? Si hata angejivunia bana, Country nilikuwa naye na nimemwachia gari. Sasa umemnyang'anya na gari. We kila mtu unamnyang'anya gari. Sasa hayo sio maisha. Mimi nikiona mtu anasifia upuuzi huwa anacheka sana, eti mtu anashangilia, magari ni mengi. Nini? Kuhusu nini? Magari ni mengi kuhusu nini? Mimi kuna vitu vingine siwezi kuzungumza, ndio maana nasema hivi. Yeye akija kuzungumza kuhusu H Baba, H Baba atazungumza. Haya nakwambia mimi mpaka sasa hivi nimeongea ni 10%, bado 90 ninayo. Kuna vitu vya kuzungumza kuhusu mtu kazungumza, na ndio unazungumza. Kuna vitu unamlindia bado heshima yake. Nataka tu nimwambie mimi ni wa mwisho, ajifunze kuwalipa watu. Bas. Yaani mimi niwe wa mwisho kwenye mateso, wengine walipe. Kama mwenye akili atakuwa amenielewa mimi.
Msamaha umeumbwa. Ikitokea leo Harmonize akijirudi akiona bro nilimkosea bwana, tukae chini tuyaongee tuyamalize haya maswala, tuishi kama zamani, kama ulivyotaka kuishi kama zamani na Diamond Platnumz, kwako itakuwaje?
Aanzie kwa Diamond Platnumz kwanza, muombe msamaha. Aanzie kwa Simba amuombe msamaha kwanza, kwa sababu Simba ndo kasababisha sisi wote hapa tumemjua yeye kupitia Simba. Aanzie msamaha kwa Simba, kutoka kwa Simba ndo atakuja kwa H Baba.
Kwa kukupata wewe tena basi.
Kwa sababu aliyesababisha nyinyi mumjue hajamuomba msamaha. Mimi ataniomba msamaha gani? Kama aliyesababisha yeye amuombe, yani ambaye kamuweka pale hajamuomba msamaha, mimi ni nani? Mimi takataka tu kwake. Kama wanavyozungumzaga wao pembeni, si lolote yule, ndio maana mimi yule sijui nini, si ndio maana mimi yule sijui nini. Au ukisema hivyo ndugu unakosea, kwa sababu